Michuano ya Kombe la Dunia inaendelea tena leo baada ya hapo jana wawakilishi wa bara la Afrika Morocco kushuka dimbani dhidi ya Croatia na kutoka bila kufungana na Ujerumani kuchapwa na Japani mabao 2-1. Uhispania ilipambana na Costa Rica huku Ubelgiji ikivaana na Canada, na hii leo Kameruni itamenyana na Uswisi na Ghana kuchuana na Ureno. Zainab Aziz amefuatilia michuano hiyo na hapa ni taarifa yake.
Katika mashindano ya kugombea kombe la dunia nchini Qatar, Wajapani waliwashangaza Wajerumani waliowahi kubeba kombe hilo mara 4. Katika nusu ya kwanza, Wajerumani waliudhibiti mchezo na kupata goli la peneti. Gundogan ndiye aliyepiga mkwaju na kuweka wavuni. Wajerumani walisakata kabumbu vizuri na kuwapa mashabiki wao matumaini makubwa. Walipata nafasi kadhaa za kuweza kufunga, lakini hawakuzitumia nafasi hizo. Mambo yaligeuka katika nusu ya pili ambapo wanasoka wa Ujerumani walishindwa kuwabana wa Japani. Matokeo yake yalionekana katika dakika ya 75 ambapo Ritsu Doan wa Japan aliipatia nchi yake goli la kusawazisha. Katika mshangao mkubwa mwingine kwenye mechi hiyo, Wajapani walijihakikishia ushindi kwa kupata goli la pili na hivyo kuilaza Ujerumani kwa mabao 2-1, kama miamba ya soka ya Amerika Kusini Argentina ilivyoumbuliwa na Saudi Arabia kwa kuchapwa mabao 2-1 vile vile. Hata hivyo, Ujerumani imejikwaa lakini haijaanguka. Bado inayo matumaini ya kusonga mbele katika kundi lake la E. Katika kundi hilo, wadau wengine Uhispania takriban waliingia uwanjani kana kwamba walikuwa wanakuja kufanya mazoezi na Costa Rica. Walianza kwa nguvu na kulazimisha mpira wa kona katika dakika 1 na sekunde 38, lakini kona hiyo haikuleta mavuno. Hata hivyo, katika dakika ya 11 Wahispania walionyesha umahiri wao wa soka. Mchezaji wa kiungo Dani Olmo aliipatia Uhispania goli la kwanza. Mambo yaliendelea vizuri kwa Wahispania baada ya mshambuliaji Asensio kuipatia timu yake bao la pili katika dakika ya 21. Goli la tatu la Uhispania la mkwaju wa peneti lilifuatia mnamo dakika ya 31. Mfungaji alikuwa Torres. Wachezaji wa Costa Rica walipigwa butwaa, walinyeshewa mvua ya magoli. Walichapwa bao la 4 mnamo dakika ya 54. Hadi kipenga cha mwisho vijana wa Costa Rica walichabangwa mabao 7-0. Kwa hakika wanasoka hao kutoka Amerika ya Kati walizidiwa. Hapo awali Morocco ilitoka bila bila na timu kali ya Croatia katika kundi F. Burudani ya jana nchini Qatar ilimalizika kwa mechi kati ya Canada na Ubelgiji. Wabelgiji walishinda 1-0, lakini wanasoka wa Canada walionyesha vipaji vya juu. Tukumbuke kwamba hii ni mara ya pili tu kwamba Canada inashiriki kwenye kombe la dunia. Katika michuano ya leo ya kuwania kombe la dunia, Waafrika pia wataingia uwanjani. Cameroon itamenyana na Uswizi katika kundi G. Mabingwa wa kombe la dunia mara 5 Brazil pia wamo katika kundi hilo, na leo watapaswa kuwa imara mbele ya Serbia. Wareno nao wataingia uwanjani leo hii katika kundi H ambapo watakutana na Black Stars wa Ghana, na mabingwa wa kwanza wa kombe la dunia Uruguay watacheza na Korea Kusini.